Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakukutanisha na watu ambao wapo katika mazingira fulani ambayo sio mazuri sana, ni mazingira magumu, lakini wengine ni wale ambao walishapitia katika mitihani fulani vimekubwa sana katika maisha yao ambayo hawawezi kuisahau. Kwa hiyo tunawaleta kwako uweze kusikia walioyapitia, lakini ambayo wanaendelea kuyapitia mpaka sasa hivi. Leo niko na kijana ambaye yeye mkasa wake ni kuwa baada ya mama yake mzazi kufariki, ambaye alikuwa anaishi sasa, alikuwa anaishi manake yeye pamoja babake na mama yake. Mama yake alipofariki, yule baba akaoa mke mwingine. Alivooa mke mwingine, yule mke alikuwa na mambo kidogo ya Kiswahili, mambo ya ushirikina kidogo, kwa akafanya madawa akawa kama akamchezesha yule babake, kwa akashindwa hadi kujitambua vizuri. Kwa kumbe lengo ya yule mama alikuwa anataka pesa, lakini pesa zake pia zilikuwa ngumu kwa sababu alikuwa anataka kuua mtu katika mazingira ya kichawi, na aliyekuwa anataka mtoe ni kijana huyu hapa. Kwa hiyo alimtengenezea madawa yule mume wake ambaye ni baba yake huyu, akamtengeneza. Alivyomtengeneza basi wakataka wamtoe msukule huyu akishirikiana na huyo mama na baba yake. Lakini leo Mungu mkubwa bado yuko hai, tunazungumza naye hapa. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Alex Tom.
Alex?
Alex Tom.
Hapa ni wapi?
Tupo Bombomu Kiwalani.
Kiwalani.
Yeah.
Sasa tuanze kufahamu historia ya nyuma kidogo, wakati unaishi wewe pamoja na mama mzazi, vitu vilikuwaje? Maisha yalikuwaje?
Kiukweli kuna maisha mazuri ambayo sio mazuri sana wala si mabaya sana. Maana nilikuwa na baba na mama, chochote nilikuwa nachotaka katika familia yangu nilikuwa napewa. Maana kutokana na mtoto nilikuwa peke yangu. Ila akaja kuingia tafrani fulani baada ya mama kufariki, ndio kuna shida zikaja zikaingia hapo. Kutokana na mama alikuwa anaumwa, kaumwa kaumwa na ugonjwa wake hapo anaumwa ni mshtuko wa pressure. Kwa hiyo kila anavyozidi dakika ya mwisho Mungu akafanya mambo yake, mama akaja kafariki.
Akafariki.
Yeah.
Baada ya kufariki maisha yakawaje? Maana sasa umebaki na baba.
Baada ya mama kufariki tukakaa tukafanya taratibu za mazishi, mazishi yalivyoisha tukakaa kama miezi miwili. Baada ya miezi miwili kuisha, baba akaja na mwanamke mwingine ambaye tayari alikuwa tayari ashaoa na alifanya siri mwenyewe. Ona kuna ndugu yote alijua kama baba ameoa, alileta na watu ndo wakajua tu baba ashaoa. Kwa sababu baba ndo aliamua uamuzi wa kuoa, hakuna mtu aliyempinga. Kwa tunaishi na yule mama pale nyumbani, ila kila tunavyoishi nyumbani, kila tunavyozidi kuishi, kuna matukio yakawa yanaendelea kutokea.
Matukio.
Ya matokeo yanatokea. Matokeo hapo yanaendelea, ndipo kuna tabia fulani ambayo mama ananifanyia mpaka mwenyewe ikawa inaniuma, na akasema kwa nini mama nifanyie kitu kama hichi? Ikaniuma sana, sometimes moja nakaa nalia, navumilia, ila ananishinda sasa kuvumilia. Nikimhadisia baba, baba naye anakwambia achana naye. Kila nikimwambia hichi achana naye, nikimwambia hiki achana naye. Kwa hiyo kaenda achana naye, achana naye, achana naye kila siku. Kwa hiyo kuna kama baba na mama wote wanaona kama wakawa kama ameniacha fulani njia panda ambapo sielewi kipi kitu ambacho kinachoendelea katika familia. Kwa kila tunavyozidi kuishi, mara homa za mara kwa mara, mara anakuja sielewi, usiku usingizi sipati. Yaani matukio ambayo anafanyiwa nikamwenyewe sielewi yani kitu gani ambacho kinanitokea katika mwili wangu.
Okay, sasa kabla ya hapo mabadiliko ya baba pengine kupunguza upendo kidogo yalianza muda gani? Toka wakati mama mzazi yupo au kipindi hiki ambako alikuja huyu mama mwingine?
Alibadilika pale ambapo mama yupo tayari ashafariki na ule mwezi miwili baada ya kukatika alipokuja mama mwingine. Mabadiliko akatokea pale.
Vile vitu ambavyo vilitokea ambavyo mama alikuwa anavifanya vilikutokea ukiwa na umri gani kama una kumbukumbu?
Nilikuwa na miaka kama ilikuwa miaka ni 13.
13.
Baada ya siku yangu ya kuzaliwa kupita ndio kaja mambo mengine akatokea. Ndio vituko ambavyo nafanyiwa na mama, fanyiwa vituko kila siku. Kama ikifika kuna muda ilifika mpaka chakula cha ndani mimi sili, ambapo chakula kitaweza kapikwa, sio kwamba hakuna, kinapikwa, lakini ataweza yeye akala. Bora angenipa hata ule ukoko, chukua jungu kwa ngua, chakula yani ile mabaki ambayo aliangusha chini na kukotewa, chakula kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa na njaa na nimekaa sana bila kula. Nitafanya nini?
Vitu vyote hivi katika kukunyima chakula kama hicho, alikuwa anasubiri baba akiwa hayupo Au akiwepo anaweza akafanya hivyo pia kwa kunyima chakula? Na baba alikuwa anafanya, anachukua ni uamuzi gani kama akiwepo?
Yaani ilikuwa ni kama picha ya kuigiza, kwa sababu mama yani baba akiwepo jambo pale linatokea, na hata asipokuwepo jambo linatokea. Na pale ambapo linatokea jambo, mimi nachubeba chakula nanyimwa, namwangalia baba, naambia baba, mimi sijala vipi? Anakwambia kwani vipi? Na kauli yangu kile nakuwa naikumbuka kwa ananijibu. Kila tabia inavyozidi kuendelea nikajiuliza, kwani baba sasa hivi amekuwa tofauti gani, mbona simuelewi? Maana mwanzo hakuwa tabia hii. Nimeenda tabia yake imeenda, nikajiuliza kwani baba amebadilika? Maana ilifika time ilifika paka kuna muda amefika. Mimi kwa sababu kuna nasoma, yale masomo yangu yakakatika, nikawa shule tena hakuna kwenda, uniform nini vitu vyote kachomwa moto. Kwamba niambiwa hakuna kwenda shule na mama. Naambia baba, mama kafanya kitu fulani, baba anapuuzia. Bali ilifika muda ambao baba nilimshangaa, anafika stage anapigwa makofi na mama mbele yangu, nashuhudia macho yangu mawili, baba anapigwa, anatupiwa vyombo. Baada ya kupigwa kile kitu kizito akawa amepasuka, damu inamtoka. Na sio damu tu, maana kuna watu wengine tunafanyiwa mpaka wenyewe wanashangaa. Inafika stage mimi naosha vyombo, baba anasuza. Anashangaa upendo gani ambao unafanyika mpaka mama kipindi kile ambao pafanyiwi. Ukiachana hivyo nitakuja hapa nitafungiwa bandana, nashangaa siku tatu hakuna kutoka, chakula sikijui, maji siyajui. Siku nitayotoka hamna maji hamna nini, naambiwa fanya kazi. Kula labda utasema baba nitakula labda nikimaliza kazi hii, unapewa nguo hizi ufue. Yaani yule mama yupo stage ilifika mpaka ngashangaa. Anachukua mpaka nguo zake yeye za baba, nguo zake za ndani. Ajali ananipa tu mimi suli. Alafu baadaye akija anamwambia baba, mwanao kafua nguo zangu za ndani. Desturi gani? Kafunzwa na nani? Napigwa, naumizwa, yote navumilia. Baba anakuja anachukua, mama anajisikia, ah, leo sitaki kukalia sofa. We mbuzi njoo. Naangalia mbuzi nani, baba anakuja anakaa chini, mama anakukalia mgongoni. Kwa nini mama alikuwa kama na tabia ushirikina, ni au simuelewi kwa nini baba alifika stage ikafika mpaka mambo yale pale. Nikawa sielewi. Kwa hiyo kazidi kuvumilia, lakini upo nina mjomba wangu ambaye ni ndugu yake marehemu mama, ambaye alikuwa naye anakuja nyumbani na kuondoka. Na mimi pia kwa kipindi kile mama yupo, kwa na tabia kwenda kule kwake na kata siku mbili narudi nyumbani. Ambao watu wanajua kabisa huyu akitoka hapa anaenda kwa mjomba wake, mjomba wake kutoka huko anaenda kwa mpwa wake. Kwa hivyo enda baada kuja yule mama, hata zile safari ambazo rudi ambazo natoka mimi kwenda kule zikawa haziendi, yani siendi kule. Mpaka mjomba akajiuliza, vipi mbona mjomba wangu sasa hivi aje anakuja nyumbani? Mjomba vipi sasa hivi mbona sikuoni nyumbani? Hivi vipi vipi? Mwanzoni nilikuwa namficha. Sikutaka ajue ambacho jambo linaendelea nyumbani, nikanamficha. Ah, mjomba mimi sasa hivi sinajua mambo mengi sasa hivi hivi na hivi. Mjomba akaniambia, nasikia mjomba sasa hivi shule uendi vipi? Masuala ya shule mambo siendi da. Nikamwambia mjomba, shule mimi naenda. Ila baadaye kapuuzia juu kwa juu, yakaisha pale pale.
Ukamdanganya sasa au kuhusu shule?
Nikamdanganya yani.
Mjomba alikuwa ni mtu wa aina gani?
Mjomba yeye alikuwa anajishughulisha na kazi na udogo, lakini japokuwa alikuwa ni mtu, yani ni mtu ambao ni mtu wa dini, useme kama ni mchungaji hivi, ambaye ni muda wote, kwa sababu ukitoka nyumbani kwenda kwa mjomba kule, tukikaa muda wote ni muda wa maombi, yani ukitoka nje maombi, ukirudi maombi. Kwa hiyo ni maisha ambayo tushazoea, maisha ya maombi maombi maombi, kwamba ni Mungu na sisi, sisi na Mungu, ndio maisha hapo tunaishi na mjomba.
Wakati mama anamfanya baba kama mbuzi au kiti, anafikia tu anamkalia, na wakati mama mpaka anakunyima wewe chakula na kufanya vitu vingine vingi ambavyo vilikupelekea wewe mpaka leo uko hapa, baba alikuwa havioni?
Baba kuviona kwa naviona.
Kwa nini alikuwa hakatai? Sababu ni vitu ambavyo kwa kawaida mtu unaona hivi haviko sawa na siwezi nikavifanya au nikaruhusu mwanangu awe hivi au afanyiwe hivi.
Kuhusu kula chakula ambacho kile ambacho mama ashakula, mimi kula mabaki ya chini. Ilikuwa baba akinikuta mimi nakula au kabla sijaanza kula baba yupo, mama atamsikia kula akiniambia baba kwamba mwanao ni jeuri, kimwambia kitu fulani fulani hataki. Kwa hiyo ambapo pale nakula kile chakula kile cha chini kile ambacho ni mabaki, utamsikia baba ndio maisha ujifunze, kwa nini unakuwa jeuri? Na hapo muda wote alinishia pigwa, unashangaa nakula kuna pigwa. Kwa ni manyanyaso kanaendelea kwenye nyumba. Kwa hiyo tuliishi mazingira yale pale kwa muda mrefu. Tumeishi, ila baadaye nikanishazoea tayari. Kwa baada ya kuzoea vile vitimbi mama wanavyofanyiwa, ikafika stage, kwa sababu kuna tabia mjomba ambao hata mama yupo hai, alikuwa anakuja kila baada ya wiki tunafanya maombi, mjomba anaondoka. Sasa zile tabia bado zinaendeleza mjomba kuja kufanya maombi, ambao kipindi ambacho mjomba kuja kufanya maombi hakuna tabia yote mbaya kwa anafanyiwa. Kwa hiyo nikaenda nikasema kwa nini mjomba akija sifanye kitu fulani, ila baba na mama anafanya vitu fulani. Nikaona hapana, ngoja nimwambie mjomba tu ukweli, maana ukweli wangu ndio utanisaidia mimi.
Kweli nikamwambia mjomba ukweli kwamba mjomba, sasa hivi na maisha fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamsimulia kila kitu kilichotokea. Akaniambia mjomba, sawa, nimekuelewa. Jambo lako unaniambia nitaifanyia kazi. Mjomba akaelewa kutokana na mjomba ni mtu mzima ambaye anauelewa haraka kutokana na alikokuwa anakuja na ile ugonjwa ambao anaupata mjomba akawa anaona. Sasa kila tunapoishi mjomba anakuja anaangalia, mbona kijana anaumwa, apeleke hospitali, kwa nini? Kwa hiyo imeenda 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 imeenda. Mjomba akasema ngoja. Inawezekana mjomba wangu akae aume kama vile. Akanifuata, mjomba, vipi hospitali umeenda? Mimi mjomba hospitali sijaenda. Baba umemwambia? Baba nimemwambia. Mama umemwambia? Mama nimemwambia. Kwa nini na vipi kwani upeleke? Nikamwambia mjomba, hapa mimi sijui lolote linaloendelea. Mjomba akasema hapana. Akamwambia subiri wiki hii iishe, wiki ijayo nitakuja. Kweli wiki iliyoisha, wiki iliyofuata tena mjomba akaja, akanichukua tena, akawa amenichukua kiwizi, yani ambapo mama hakujua, kwa sababu mama angejua lazima angenipinga kuondoka mimi safari na ile mjomba. Kwa hiyo akanichukua kiwizi, nikaondoka na mjomba. Baada ya kuondoka na mjomba, kwa baada ya mjomba kunichukua kunipeleka kwake, baadaye tulipokaa kwake, baadaye akanipeleka hospitali. Kwa hospitali nikaenda hospitali ya kwanza, nimeangaliwa, amecheki hamna kitu. Hospitali ya pili hamna kitu. Hospitali ya tatu hamna kitu. Na kila ninavyozidi kwenda hospitali, sio kwamba ugonjwa umepungua, hamna, ndio unazidi kuongezeka. Mjomba akaangalia, mbona tunaenda hospitali afu hakuti kitu chochote? Kwa mjomba baadaye akapata akili ya kutoka kwenda kanisani. Kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba mjomba alikuwa ni mtu nini? Ni mtu wa imani. Kwa hiyo tukaenda kanisani. Baada ya kwenda kanisani kufanyika sana maombi.
Kabla ya hapo, vitu vyote hivi ambavyo yule mama alikuwa anakufanyia wewe, alikuwa tu anavifanya kwako au na kwa watoto wake pia?
Kiukweli yule mama hakuwa na mtoto katika miaka yote tuliokaa nyumbani pale.
Hakuwa na mtoto?
Hakuwa na mtoto kabisa.
Kwa mlikuwa mko watatu au kuna watu wengine zaidi ndani ya nyumba, kwa maana ya wewe, mama pamoja na baba?
Tulikuwa watatu, mimi, baba pamoja na mama ambaye alikuja kufikia.
Vitu vyote ambavyo alikuwa anakufanyia, sijui au pengine wewe labda ulikuwa unamkosea sana heshima nini, naye akaamua sasa labda kidogo discipline kijana.
Hapo tulikuwa vipi baada ya kwenda kanisani sasa kule? Ndio baada ya kufanywa maombi kuna vitu ambavyo vikaja vikanitokea.
Swala la kustop shule pia ni yeye alilifanya au ni baba pia?
Kuhusu shule ni yeye, kwa sababu kupata vitu vyangu kuchoma moto alitia yeye, na baba kuwa na kauli yote ya kufanya. Kwa vitu vyote alikuwa anafanya yeye.
Haya, umeniambia hapo baada ya kuchukuliwa na anko mkapelekwa hospitali, lakini wakajaribu kukucheki wakaona hakuna kitu, yani hauna ugonjwa wowote. Baada hapo akaamua kupeleke kanisani. Kanisani ilikuwaje?
Baada ya kufika kanisani nilifanywa sana maombi, ila kuna vitu vilikuja kunitokea mpaka mwenyewe nikashangaa.
Ulitokewa na nini?
Maana ilikuja kufanywa maombi na shangaa, nilikuja kutapika, ambayo nilikuja kutapika nyama ambayo sikuielewa na nyama ile ya mdudu gani ama kiumbe gani. Kichana nyama, baadhi ya vitu vingine ilikuwa kama mfano wa nywele, baadhi ya vitu ambavyo vinatoka tumboni kama ni ilikuwa ni elizi ambayo nashangaa elizi ile niliila vipi ama ilipita vipi, ni siku gani ambayo nilikula. Kwa hiyo vilitokea ni vitu ambavyo vilitokea ni vimbweka vingi. Kwa hiyo baadaye vitu vilitokea vile kweli iliniuma, ila nilikuwa sina jinsi ya kufanya, nikabaki tu nalia, mjomba anipa pole. Kwa hiyo baada ya vitu vile kunitokea, ikaja mchungaji akaniambia kwamba atufanye mambo yani alifanya mambo haya yote mpaka leo inakuta hali hii, alikuwa ni mama yangu ambaye naishi naye pale nyumbani. Kwa hiyo baada ya kutokea vile tena ikabidi nikaondoka na mjomba tukaenda nyumbani. Kwa hiyo tukio hilo lilitokea ni mwaka juzi ambaye 2018. Kwa hiyo nimeishi na mjomba nyumbani, nimeishi na mjomba nyumbani, nikawa hata mimi mwenyewe tena hamu ya kurudi nyumbani nikawa sina. Ila tumeenda mjomba naye Mungu akafanya kazi yake, mjomba naye akafa.
Akafariki.
Ya, mjomba naye akafa. Mjomba alivyokufa nikawa sina chochote pale cha kufanya pale nyumbani. Maana pale tegemezi langu lilikuwa ni mjomba ambaye yeye nilikuwa namtegemea, hamna mtu mwingine zaidi ya mjomba. Ikabidi pale mimi tena kukaa kwa uongo. Ikabidi tena pale nitoke, nipaache ile sehemu. Nilipotoka nikaja nikaingia mtaani. Kuja kuingia mtaani ni kama Mungu, sababu kipindi kwa mjomba kuna mtu kupatalisha kama zoea naye. Kwa hiyo ikabidi nikae na yule mtu ambaye kama zoea naye, alikuwa kama rafiki yangu.
Rafiki yako.
Yeah. Alikuwa rafiki yangu, maana mpaka sasa hivi nilipo nakaa mtaani, maana nyumbani sijarudi.
Baba alikutafuta au mama alikutafuta baada ya kutoka huo mwaka juzi sasa, na baada ya kujua kwamba ulienda kanisani na pengine ukajua kitu ambacho alikifanya yule mama,
Hakunitafuta baba, hakunitafuta mama. Kutokana na mimi mwenyewe sikuwa na simu, sikuwa na chochote. Na baba kunitafuta, na hata leo hii nadhani hajui sehemu ambayo mimi nakaa. Na wala sijui maisha yao ambao wao wanaendelea.
kurudi kabisa?
Nyumbani sikurudi, na si hadi leo hii ninavyokuambia sina hamu ya kurudi nyumbani tena. Kwa mpaka sasa hivi nimekuwa ni mtu wa mtaani, mtoto wa mtaani. Japokuwa nina baba sina mama, lakini ni mtoto wa mtaani mpaka sasa hivi. Kula kwangu nifanye kazi ambazo ni kazi ngumu ambayo nitafanya, ambayo nibebe tofali ama kitu fulani ambayo nipate mimi kula, ambayo inaniweka sasa hivi mimi mjini. Maana sina popote pa kwenda, sina kimbilio zaidi ya mwanangu, ni rafiki yangu alikuwa sasa hivi niko naye. Maana sijui hata kama Mungu akipanga huyu kuondoka nitafanya nini tena. Maana ndo na sasa hivi najikita na mambo madogo. Madam nipate hata japo kisenti, nitafuta hata kigodoro ambacho kinitaweza kunihifadhi, hata na kindoo cha maji ambacho nitaweza kupanga sehemu yangu na mimi pia. Maana sitegemee sana watu. Maana sina maisha yote ambayo naendelea nayo sasa hivi.